NARCO ina ranchi mbalimbali kama nilivyosema hapo awali, lakini ranchi zilizopo kwa mfano Ruvu, kuna ranchi yetu inaitwa Ruvu Ranch na hekta zaidi kama 43,000. Ukienda Kongwa, iko Dodoma, kabla hujafika Dodoma mjini, ina ranch ina hekta 50 na kitu, na ina pale duka, kuna nyama pale kwenye ile ranchi pale, kuna ukianza ukaingia ukapata nyama, kuna duka. Lakini pia pale Kibaigwa tumefungua duka la leo linahudumiwa na Kongwa. Lakini ukienda Mkata Ranch Morogoro, kuna ranchi yetu pia iko njia ya Kilosa kupitia Mikumi. Ukienda Tanga kuna ranchi yetu inaitwa Mzeri Ranch. Ukienda Mbeya utakuta ranchi yetu inaitwa Usangu Ranch. Ukienda na Rukwa utakuta ranchi yetu inaitwa Kalambo Ranch. Ukienda Kigoma kuna ranchi yetu inaitwa Uvinza Ranch. Lakini ukienda Kagera kuna ranchi kama sita, utakutana na ranchi inaitwa Kikurura, Mabare, Misenyi, Mwisa tu nayo karibuni inakuja, ambao nayo tutagawa vitalu kwa wafugaji katika lengo la kupunguza lile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Tutaweka wafugaji binafsi kule waweze kuendesha uzalishaji wa tija. Na kuna ranchi nyingine ipo Karagwe, utaikuta kule inaitwa Kagoma na Kikurura Complex, kuna ranchi kama tatu. Kwa ujumla kwa upande wa Kagera tuna karibu ranchi zisizopungua 6 ambazo ziko strong. Haya, karibuni. Karibuni ndugu wasikilizaji na watazamaji. Hapa ni banda la kampuni ya Ranchi za Taifa, kwa kifupi NARCO. NARCO ni shirika la umma kwa 100% ambalo linamilikiwa na serikali, ambalo limepewa jukumu kubwa la kuzalisha nyama yenye ubora wa kimataifa kwa soko la ndani na la nje. NARCO ina ranchi kama 14, lakini zina operate sasa hivi proper ni kama 9 zenye mifugo, na kazi yake ni kuzalisha nyama. Ina maduka mbalimbali. Ukienda kwenye kila ranchi kuna duka. Ukienda Dar es Salaam Nkrumah Street kuna duka, ukienda Morogoro nyuma ya Msamvu kuna duka, ukienda Dodoma mjini mtaa wa Nyerere kuna duka. Tumesambaza maduka mbalimbali kwa lengo kutimiza lengo la serikali kuhakikisha wananchi wanapata nyama iliyo bora kwa afya yao na kwa usalama. Lakini pia NARCO ina vitalu vidogo vidogo vya wawekezaji wadogo wadogo ambao wanamilikishwa vitalu kwa ajili ya kufuga kwa kisasa, kunenepesha na kwa ajili ya kuuza kwenye soko la wananchi. Kwa maana wakati mwingine serikali isingeweza kufikisha mifugo kila mahali au kutosheleza mahitaji yote, lakini hao wanapewa vitalu kwa ajili ya kuendeleza nao ufugaji ili angalau kufikisha nyama iliyo bora iliyoandaliwa kitaalamu kwa wananchi. Na wakati mwingine jukumu kubwa ambalo tumepewa sisi katika hilo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima kama inavyoeleza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba migogoro ya wafugaji na wakulima inaondoka. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 amehakikisha hilo linafanyika kwa kasi na tunaendelea kulifanya kuondoa migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Na wakaribisheni sana, unaweza kuona bidhaa hapo za nyama ya Kongwa Beef ziko kwenye friji, tumewaleteni wananchi hapa kwa ajili ya kuonja. Kwa ajili ya kuonja, mnaweza mkapata nyama hapa mlipo na mkaweza kuondoka nayo. Kama unavyoona iko branded. Hii ni Kongwa Beef, ni nyama ya kusaga, iko packed. Hatuko kwa ajili ya kubahatisha. Serikali iko serious kwamba inataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hii ndio tafasiri ya uchumi wa viwanda na ajira. Lakini wakati mwingine nako pia inawezekana isifungue maduka kila mahali kwa ajili ya kusambaza hiyo nyama, isifikie kila mahali kwa ajili ya kufikisha kwamba kila wananchi wanapata nyama. Inachoweza kufanya ni kwamba kuna utaratibu wa kuingia uwakala. Unaweza ukaja kwetu tukaingia mkataba, then tukawa na kusupply nyama na tuna supervise mara kwa mara kuhakikisha kwamba unauza nyama ya NARCO. Nafikiri mwananchi una budi kama uko Dar es Salaam kufika kwenye duka letu ambalo liko Nkrumah pale ukapata nyama yenye ubora, na ukionja hiyo nyama hautakula nyama nyingine. Usikose katika kupata nyama hii. Ukiwa Dodoma, Nyerere Square pale tuna duka letu, unaweza kufika ukapata nyama. Morogoro pale kwenye nyuma ya CRDB mtaa wa Konga kuna duka letu. Ukienda Sumbawanga tuna duka letu. Ukienda Bukoba pale Hamugembe tuna duka letu. Tunajitahidi kurekebisha, kuhakikisha kwamba katika ile maeneo makubwa ya senta wananchi wanaotaka kupata nyama yenye ubora waweze kupata nyama hiyo.